Rais wa Marekani Joe Biden aliandaa sherehe kubwa ya kujivunia katika historia ya ikulu ya White House siku ya Jumamosi, akitaka hatua mpya za kulinda haki na usalama wa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, huku kukiwa na msululu wa kile anachokiita mashambulizi na sheria za kutisha. Biden, mwanademokrasia, alihimiza bunge kupitisha sheria ya usawa ambayo ingerekebisha sheria ya haki za kiraia ya mwaka 1964 ili kujumuisha jinsia zote na utambulisho wa kijinsia kwa ajili ya ulinzi dhidi ya ubaguzi wa rangi, dini, jinsia na asili ya kitaifa, na kupiga marufuku uvamizi wa kutumia silaha dhidi yao. Maelfu ya wageni walipiga picha akiwemo katibu wa uchukuzi Peter Buttigieg, mtu wa kwanza wa LGBTQ waziwazi kushikilia wadhifa wa baraza la mawaziri, na katibu msaidizi wa afya na huduma za kibinadamu Admiral Rachel Levine, mtu wa kwanza aliyebadili jinsia wazi kuthibitishwa na Senate. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa, NiaMedia vile vile kwa burudani na biashara, NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.